Bwana poa brother.
Pole sana na msiba.
Thank you so much man.
Labda taarifa ya msiba Hemed umeipataje?
Mimi bwana, nimewasha simu, nimekutana tu na message kutoka kwa mtu wangu wa karibu, kwa sababu nilikuwa nawasiliana sana na Mohamed ambaye ni ndugu yake na mtu wake wa karibu sana, ambaye mara nyingi sana ndo amekuwa akinipa updates zake, kwa sababu Khalfani ukiacha kuwa ni music director, mimi kwangu ni bro kabisa, kwa sababu tunashare vitu vingi tu, sio tu location, maisha, kusaidiana. Amesimama kwangu mara nyingi sana. Kwa hiyo updates zake nilikuwa ninazo, yani najua kila kitu kinachoendelea, lakini kuhusiana na kufariki nimewasha simu ndo nakutana na hizo taarifa ya.
Kwa kuwa ni mtu wako wa karibu na mnashare vitu vingi, labda una taarifa yoyote kwamba nini ambacho kimesababisha umauti wake?
Of course, Khalfani alidondoka ghafla, alikuwa liko location na ilipelekea ile hali ya kupata stroke. Kama ulivyosikia alipooza pande mmoja kuanzia mkono wa kulia pamoja na mguu, mdomo, lakini vile vile wanasema pressure ilichangia. Yeah, kwa nafikiri hiyo ndo sababu kubwa. Yeah, hiyo ndo sababu kubwa.
Wewe ni mwanamuziki lakini pia ni mtu ambaye unacheza filamu za Tanzania na tamthilia mbalimbali. Labda kuondoka kwa Khalfani kuna pengo kiasi gani kwenye tasnia?
Pengo ni kubwa, lakini kwangu mimi ni kubwa zaidi. Kama ninavyosema kuwa tu ni director, alikuwa ni brother. Alafu kwa wale wengi ambao walikuwa hawajui, Khalfani mimi alinipenda sana. Yaani mapenzi yake juu yangu alikuwa hana kificho, kwa sababu kokote alipokuwa akikaa alikuwa ni balozi mzuri sana wa kunizungumzia mimi kwa mazuri, umeelewa? Kwa hiyo nimepoteza kaka, nimepoteza mfanyakazi mwenzangu, nimepoteza fighter, na vile vile nimepoteza mdau mkubwa kwenye tasnia, kwa sababu hivi ninavyokuambia 2 weeks ago tulikuwa tunazungumza vitu vikubwa sana kwa ajili ya kazi. Actually video yangu mpya ilikuwa yeye ndo aisimamie, na vile vile kuna filamu ambayo tulikuwa tunai plot kwa ajili ya kuifanya, yeye akiisimamia kama director, DOP, kwa maana yeye ange shoot as a cameraman. So it is what it is bro, mwisho wa siku ni maisha. Hutakiwi kukufuru, unatakiwa ushukuru, kwa sababu Mungu ndo kaamua kuchukua kiumbe chake, au sio? Ila mimi nimeumia sana sana, na natanguliza tu pole kwa familia, hasa mkewe na mtoto wake mdogo, na kama unavyojua mke wake ni mjamzito wa miezi 7, kwa hiyo unaweza ukaviona kiasi gani viatu vyake havitoshei.
Pole sana.
Kwa hiyo mimi niko pamoja nao sana, na Mwenyezi Mungu awabariki sana. Yeah.
Bana, huyu ni Hemed PhD, mmoja kati ya wasanii wakubwa sana Tanzania. Amezungumza, yuko hapa kwa ajili ya kwenda kumsindikiza mpendwa wetu Director Khalfani kwenye makaburi ya Kisutu. Mimi ni Gabi Mtanzania, bado niko hapa na waombolezaji ni wengi.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.